Can we have this? Can we have an interview a few minutes?
Haya, okay.
Hello, Robbie, mambo.
Poa.
You look marvelous.
Fresh.
Who designed you?
Ni JM International. Tunaona mambo ya JM ni hatari.
I know, right?
Yeah.
Esma, wewe ni family member wa familia ambayo imebase sana kwenye mziki, lakini the surprising part is that wewe hufanyi mziki. Why is that?
Yeah. Sifanyi kwa sababu sio nani yangu ya mziki. Mimi ni mfanya biashara.
So what do you do exactly? Unafanya biashara gani?
Nadhani kila mtu anajua mimi ni nauza cosmetic, nauza vitenge, pia nauza na lace material.
So wewe kama wewe, yes, you're not interested kwenye kuimba, lakini most of the time tunaona support yako kwenye mziki. So wewe unaongeleaje mziki wa Tanzania specifically?
Mziki wa Tanzania nahisi WCB tumeifikisha mbali. Uongo? Tumefikisha mbali sana. Hilo watu watabisha, lakini huo ndio ukweli kwamba WCB tumeifikisha mziki wetu uheshimike na ufike mbali na wengine wathaminike kupitia WCB.
Kwani wabishi?
Tumefungua njia, ina maana kila mtu ataheshimika kutokana na
Exactly. Sasa unaongeleaje changes, yani the word changes kama tulivyokuja ku attend siku ya leo, wewe unaliongeleaje the word changes?
yani kuna vitu vingi vya hatari. Kuna nyimbo humo za hatari nyingi nzuri nini.
So give a short description kuhusu Romy Jons. Wewe unamwongeleaje Romy Jons wewe kama mtu ambaye ushaifanya naye kazi, ushaishi naye?
Romy Jons, nikimzungumzia Romy, ukiniambia ukaribu wa Diamond na ukiniambia ukaribu wa Romy, Romy ni kama kwanza tunaitana mapacha. Romy ni mtu ambaye mimi na yeye kwanza tukawi kugombana, hatukawi kupatana. Ni mtu wangu wa karibu sana ambaye ukiniambia nichague mimi na Romy ni mtu ambaye sisi ni watu katika familia yetu ni namba moja tulokuwa zamani tunaharibu vitu vingi vibaya. Unaelewa? Kwa hiyo katika familia tuliwekwa kwamba watoto watukutu ni Romy na Esma. Ina maana tulikuwa tunafanya vitu ambavyo vingine vya kuuzi familia. Romy anaweza akafanya kitu kibaya, mimi nitakuwa upande wake. Hata kama ndugu zetu wengine hawatakuwa upande wao watamsema vibaya, lakini mimi nitasimama na Romy. Romy mimi nitafanya vitu vya ajabu, yani vya ajabu, yani vibaya, lakini Romy atakaa na mimi, atawasikiliza baada ya mwanangu fresh tu. Sisi si ndo watu wazee wanao wa kuharibu.
Wauni wenyewe.
Sisi si ndo nani fresh, sisi poa tu, sisi ndo mapacha. Kwa hiyo ilifika kipindi tukawa tunaitana mapacha kwa sababu ya tabia zetu. Tuliwasumbua wazazi, tulikuwa tunasumbua ndugu. Kwa hiyo Nasibu alikuwa anaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye mwenye akili, yani kwamba wewe Nasibu ana akili, sisi ndo tunaonekana maboga, yani watu wawili hao.
Oh, karibu sana The Changes na tumefurahi kukuona. This is The Minute TV.
Mimi pia.
Kama kawaida yangu, this is Rati, Instagram natumia Rati_tz from The Minute TV. Leo tuko na baba yetu wa muziki, ila ukisikia slow motion kwenye muziki ni huyu hapa. Basi mambo.
Poa, mambo.
Oh, umependeza.
Asante na wewe pia.
Watu wanakuita Prince. Princess yuko wapi? Au una dada wewe?
Yupo Princess, anaitwa Princess sana, yupo Mwanza.
Kwani hujaja naye Bob? Mbona mchoyo wa maendeleo?
Asi yupo shule. Mdogo wangu bado yupo shule, anaimba sana huyo.
Anyways, let's go to straight to the point. Leo ni event, ni listening party ya Romy Jons, si ndio? Hebu give short descriptions ambayo unaweza kutoa wewe kuhusu Romy Jons.
Romy Jons ni kwanza ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye unajua kwenye album yake mimi ndio mtu wa kwanza kuimba na mimi. Kwa hiyo ni mtu ni fighter, yani album ni changes jamani, kweli mtu ambaye anapenda changes. Ni fighter, ni mtu ambaye anapenda mabadiliko, anapenda kubadilika, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao hata mimi nikikaaga nao wananipa motivation. Yani ni mtu ambaye anakushauri vitu ambavyo unaona yes, huyu jamaa kweli anapenda mabadiliko. Pia naweza kuongeza kwa sababu ndo DJ wa kwanza Tanzania kutoa album. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani kwamba ni mtu ambaye anapenda mabadiliko. Watu washazoea kwamba ni artist ndio tunatoa nyimbo, tunatoa album. Lakini jamaa amekuwa wa kwanza kutoa album as DJ na amekuwa DJ wa kwanza kuwa serious na hizi project za kutoa kazi.
Ukiondoa na kupiga kazi, kutoa kazi, yani kutoa miziki yake.
Kwa hiyo tukiongelea mabadiliko, je, ni mabadiliko sasa mmetutolea album ambayo si Bongo Flava, ni reggae, ama ni mabadiliko gani mnaongelea specifically kwenye muziki?
Wewe ushaona album gani, ushaona DJ gani Tanzania akatoa album zaidi ya Romy Jons kwa mara ya kwanza?
Hapo sasa umeniambia wewe Bob. Sasa huyo tunayemjua mkubwa.
Mtanzania kama mimi, ina maana unaweza kuwa unajua.
Kwa hiyo changes zetu zimebase tu kwenye yeye kama DJ kutoa album, si ndio?
Kwa sababu ukafikiria kabla wenzake hawajafikiria. Kuna ma DJs wengi huenda walikuwa na mpango huo lakini hawakufikiria kwa kipindi hichi ambacho yeye kafikiria. Kwa hiyo tayari yani lazima hata kama wengine watafuata itaonekana alianza Romy Jons. So tayari hiyo tayari ni mabadiliko.
Na speaking of umesema umefanya kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye album yake Romy Jons. Unaweza kutuambia nyimbo gani umefanya naye?
Nini?
Nyimbo gani umefanya naye katika album yake ambayo anazindua leo? Inaitwaje yani nyimbo yake?
Nini?
Okay, umesema kwamba umefanya kati ya nyimbo ambazo zinatolewa leo katika album kuna ambayo umefanya naye. Sasa tulikuwa tunaomba kujua jina la nyimbo ambayo umefanya naye Romy Jons.
Ni Bora ndio nyimbo yake ya kwanza ilishatoka of course hiyo nyimbo, lakini imo kwenye album. Inaitwa Bora Iwe na ndio nyimbo ya kwanza ambayo aliitoa yeye RJ the DJ kama project yake ya kwanza kutoa. Yes.
Watu wengi sana tumekuwa tukikubali Baraka the Prince, lakini umekuwa kimya sana kidogo. Je, ni unatuendelea kazi nyingine ama nini sababu ya kuwa kimya?
Historia ya kimya ile aisee, kwa hiyo itabidi kaa kimya.
Ni muhimu.
Kukaa kimya sio kwamba eti mtu unakaa kimya labda una unachofanya, kuna mambo mengine pia.
Exactly.
Ukiondoa muziki kuna maisha yetu mengine.
Ndio.
Na familia, mimi na watoto na wazazi na watu pia sometimes wako mikoani tena huko wanatamani kukaa na sisi muda mwingi. Pia na mipango yangu mingine ukiondoa mziki tu, kwa sababu tukisema unafanya mziki kama vingine havipo. Kwa hiyo nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo yangu mengine nayafanya.
Kwa hiyo sio kwamba tumeacha kuimba muziki, umekaa kimya kwa sababu tunajenga taifa.
Kuacha mziki hata siku moja. Hata kama nikikaa kimya miaka 10 siwezi kuacha mziki.
Kwa hiyo tunataka tujue tu hivyo.
Ndio maisha yangu, kwa hiyo siwezi kuacha mziki. Naweza kukaa kimya lakini mimi naamini talent yangu haifi. Mimi na kipaji kweli, yani mwenyewe naimba naona mimi naimba. Kwa hiyo siwezi kuacha mziki, nitaufanya hata miaka 100 nitafanya.
Na kwa nini sasa unajua nyimbo zako nyingi ulizotoa ambao tumeziona kazi zako nyingi zimebase sana katika maumivu. Je, ni kwa nini iko hivyo?
Kwa sababu wengine wanaimba vitu ambavyo vinaimbwa kila siku. Mimi nimebase kwenye maumivu kwa sababu ndio mimi side yangu ilipo, yani naona nifanye maumivu. Yeah.
So ukitoa kwamba hivyo unafanya mziki lakini umebase kwa sababu unaongelea maisha yako, si ndio?
Sio naongelea maisha yangu, yani ndio kila mtu ana brand yake. Huyu anaweza akawa anaimba sana kuhusu, kama Roma alikuwa anaimba sana siasa, brand yake. Kuna huyo ataimba benga, brand yake. Kuna huyo ataimba tupati, brand yake. Baraka brand yake maumivu. So hiyo ni brand yangu, kwa nitaimba tu maumivu.
Nimekubali Bob.
Kuna hata nikiimba benga watu hawaelewi kama nikiimba maumivu. Kwa hiyo tayari imebeba brand yangu.
Na mimi natafuta ya kwangu Bob. Hizi kitu ya branding nimeona it's very viral. Sasa unaweza ukaongea nini ambacho unahisi kita inspire Tanzania au wasanii ambao ni chipukizi sahihi na wanaangalia the listening party ya Romy Jons, na wewe ukiwepo kati ya watu walioshiriki katika party ya leo.
Wafanye kazi tu, wawe ma creativity kwenye kazi zao. Cha kwanza ni creativity. Yani kama una creativity bro, sister unaniangalia ama unapoenda popote, kwa sababu kama una creativity which means utafanya ambacho wengine wanakifanya, means hauwezi kuwa mbunifu, hauwezi ukawa na kipya cha kumconvince mtu kuwa shabiki yako. Mimi siwezi nifanyisha na msanii yoyote. Nyimbo yangu ukisikia sauti, watu walikuwa wafanyi zuku, mimi nikarudi na zuku na watu wengine wakarudi kwenye zuku.
Anafananishaje kwa mfano?
So lazima uwe na, cha kwanza ni creativity kwenye kazi, sio mziki tu. Kazi yoyote, hata ofisini kwako unajua. Kuna wale wanapewa kipaumbele sana hata na bosi wenu, hata na, yani kwa sababu ana creativity, yani ni mtu anafikiria. Cha kwanza ni creativity na kuwa unique basi.
Basi Baraka the Prince, Prince wetu wa muziki ametuangalia tu innovative na creativity. Basi kama una masikio huwezi ambiwa sikia, na kama una macho huwezi ambiwa ona. Tunasema kwamba maumivu yanampa mtu nafasi ya kubadilika. This is Changes. Hii ni The Minutes TV na this is Rati. Asante.
Asante.